Hello, everybody. My name is Haika Magimbi. I'm the head of school of Milestones Academy. I would like to talk about the Culture Day at Milestones Academy. It is actually an annual celebration which we normally have. We feel that it's very important for the children at the very young age to be taught to appreciate and to embrace heritage and their culture. But at the same time, we teach them to go beyond their own very culture, but also outside their immediate communities. This helps them to understand and to also appreciate the diversity which exists in the real world, which we need to equip them with, because later it will always help them to respect and appreciate the others' culture, which of course in a society where you have people who will be living in mutual understanding and respect, it will be for the benefit of that society.
Naitwa Mwalimu Saidi Anam Saidi, ni mwalimu wa darasa la saba, lakini pia ni mwalimu wa somo la science kwa darasa la sita na la saba. Maonesho ya Culture Day hapa Milestones imekuwa ni utamaduni wetu kila mwaka, lazima tuwe na tukio la kuwakumbusha watoto, walimu na wazazi juu ya tamaduni zetu sisi, lakini pia tunapata fursa ya kuzifahamu tamaduni za hapa Milestones. Nikisema tamaduni za hapa Milestone ni vile vitu vinavyotufanya sisi tuwe tofauti na mashule mengine hapa Tanzania. Maonesho mwaka huu yamekuwa na utofauti kidogo. Mwamko wa wazazi kwanza umekuwa ni mkubwa, wazazi wamekuja kwa wingi. Lakini pia tumepata kitu cha tofauti mwaka huu. Miaka ya nyuma hatukuwa na utaratibu ule wa kuweza kufanya mawasilisho ya utamaduni wa Milestone, yani Milestones culture. Sasa leo tumeongelea hicho kitu na wazazi wamefahamu, aha, kumbe Milestones Academy wana culture ya namna hii ambayo kwa hiyo inawafanya kuwa ni tofauti na mashule mengine hapa Tanzania. Utakuwa umenipa kazi kubwa kuweza kuchagua kundi ambalo limenivutia. Kiufupi nimevutiwa na makundi mengi, lakini yani hapo kwenye lakini kuna kundi limefanya wasilisho la old school. Hii imeibua vibe sana. Kuna wazee wenye upande wa wazazi wameamka wakacheza kwa sababu wamekumbushwa enzi zao zile. Lakini pia nimefurahishwa na darasa la saba ambao wamefanya wasilisho la Milestones Culture. Hii imetukumbusha utamaduni ulioko Milestones ambao ni tofauti na utamaduni uliopo kwenye mashule mengine. Wazazi kama ilivyo ada yao, ni waombe waendelee kusupport, kuwaunga mkono watoto. Kuna baadhi ya vifaa watakuwa wanahitaji, basi waendelee kuwapatia, lakini pia waje hapa Milestones shuleni kwenye event kama hii, watu support, wawe nasi mwanzo mpaka mwisho wa event.
Kwa majina naitwa Mwalimu Sabe Dickson. Haya maonyesho ya asili kwa kusema kweli ni mazuri, ya kupendeza, yanawaleta watoto wa jamii ya Kitanzania na jamii zingine pamoja. Hiyo inaonyesha kwamba Watanzania tunajali tamaduni zetu za Watanzania na pia tamaduni za nchi nyingine, kwa sababu tunawafundisha watoto jinsi ya kushirikiana na watu wengine.
Katika onyesho lililopita uliingia na idea ya Mexico, leo hii umeingia na idea ya Italy. Tugee siri ya mafanikio.
Ya ni kweli kama nilivyosema kwamba hatutangazi tu tamaduni ya kwetu, kuonyesha kwamba tunashirikiana na nchi zingine au jamii za ambazo zinatuzunguka. Ndio maana safari iliyopita nilikuja na tamaduni ya Mexico. Safari hii nimekuja na tamaduni ya Italy kwamba hatubezi upande mmoja tu, pia tunaangalia upande mwingine. Ndio maana leo tumekuja na tamaduni ya Kiitali. Nashangaa mwakani tena tukaenda na tamaduni zingine kama nchi zingine za hapa Afrika. Hiyo kuonyesha kwamba sasa hivi tumeenda nje ya bara la Afrika na madarasa mengine yamepresent tamaduni za bara nje ya hapa hapa Tanzania na pia ndani ya bara la Afrika nchi zingine. Kacha ya mwaka jana, mwaka juzi ina upekee wake na mwaka huu ina upekee wake kwa sababu ina maandalizi maalum kwa sababu ya mwaka huu kulingana na hali ya hewa ya mwaka huu na utaratibu wa mwaka huu. Kwa kila kacha ina utaratibu wake. Kwa mfano kundi ambalo limepresent old fashion ambayo ni old scholars walikuwa wanaelezea jinsi ya wana tamaduni za zamani au wanafunzi wa zamani katika vyuo au jinsi walikuwa wanaelezea muziki wa zamani wa kizazi cha zamani na tamaduni zote za zamani. Hiyo kweli imetingisha. Kwa hiyo tunaamini Pia kwa mwakani tunajipanga vizuri zaidi kuona kwamba darasa letu liwe mfano mzuri kuliko yote.
Asante, nakushukuru sana mwalimu.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante.
Naitwa Mwalimu Magoma Sau. Maonyesho ya asili ni mazuri kwa sababu yanawajenga watoto kuwarudisha katika utamaduni wetu wa Kiafrika. Tamaduni kama hizi zizo zinafanyika katika mashule tofauti tofauti kama sisi tunavyofanya hapa, kwa sababu ni kwa faida ya watoto na kuwakumbusha enzi za nyuma.
Kuna tofauti gani katika maonyesho mwaka huu na mwaka jana?
Tofauti sio kubwa sana kwa sababu vitu ambavyo vimekuwa viko performed mwaka jana na mwaka huu kidogo vimeongezeka tu. Ni kama hivi mwaka huu tumekuja na mnatuhoji, kwa hiyo message zinaenda mbali zaidi.
Vikundi vimekuwa ni vingi sana. Wewe kama wewe unaona ni mchuano ni mkali, kwa hiyo yani kama wewe mwalimu umevutia kundi gani mpaka sasa hivi?
Swallow 5.
Sorry five.
Yeah, naona umefanya vizuri yani.
Asante mwalimu, kushukuru sana.
Asante sana, karibuni.
Asante.
Mimi naitwa Mwalimu Francis. Niko hapa Milestone kwa ni mwalimu wa darasa la sita Falcons.
Weka
Tunashukuru Mungu, ukilinganisha na mwaka jana mambo yamekuwa mengi zaidi, ambapo wanafunzi wanapata nafasi ya kupresenti mambo mbalimbali kama ngoma, mambo ya kiutamaduni, nyimbo za asili na pamoja na vyakula. Kwa hiyo tumepata nafasi hiyo na wanafunzi wetu wamejitahidi, tunashukuru Mungu. Kwa hiyo namna ya kuandaa zile, watoto mwanzoni walikuwa wanaona kama ni vitu ambavyo ni ushamba, lakini vilikuwepo enzi za mababu zetu, lakini mwisho walikubaliana na hali na tumepresent na watu wamefurahi. Lakini mwaka huu tumeona mambo ya maonyesho ya vyakula vya tamaduni mbalimbali yamekuwa pia ni mengi kulinganisha na mwaka jana ambao tulikuwa na ngoma za asili zaidi, zilikuwa nyingi kulinganisha na mwaka huu.
kundi lako limekuwa hot sana, limebamba watu wengi sana. Togee siri.
Siri ni kwamba tulikuwa tu wabunifu, kwamba kila mwaka tusibezi kwenye ngoma za asili, makabila yanaisha na ngoma zinaisha. Kwa hiyo tukaona tuje tofauti kidogo kulinganisha na watu wengine, na tumefanya na watu wamefurahi.
Makundi mengine yamekupa challenge sana. Unazungumziaje?
Mimi sijaona.
Jana nakupa challenge.
Darasa moja tu la tano za asili na vyakula. Kwa hiyo tukaamua tuwakumbushe watu walikotoka, kwamba mababu zetu, mabibi zetu zamani walivyokuwa wanatoka kwenye mitoko ile walikuwa wanaonekanaje, na miziki yetu ya zamani kuliko kuisahau. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumefikiria kwamba tuje tofauti, na tumewakumbusha watu kwamba kumbe vijana wa zamani wanavaa hivi na wanacheza hivi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu mambo yameenda. Tukakuja na kitu kingine ambacho ni tofauti zaidi ambacho hawakutegemea. Kama tulipokuja mwaka huu, basi mwakani tutaboresha zaidi na tutakuja na kitu kingine ambacho ni kipi ambacho hautategemea.
Sawa, asante mwalimu, kushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Golda Mari, ni mzazi wa watoto watatu hapa.
Ni mzazi.
Kiukweli maonyesho yameenda vizuri na kila mwaka wanakuja na kitu tofauti. Kwa hiyo nadhani ni aina ya ubunifu au ni kwamba walimu wanajitahidi ku think beyond the box. Kwa hiyo inasaidia pia watoto kujifunza vitu tofauti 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 na kujifunza pia tamaduni za nchi mbalimbali na makabila mbalimbali. Wote wamefanya vizuri na walimu wamejitahidi kweli kuwaandaa watoto, lakini unajua in terms of maonyesho kila kitu kinakuja na memory yake. Kuna hawa grade 6 ambao wamefanya old, nadhani ni kitu ambacho kimewaimpress wazazi wengi kwa sababu ni vitu ambavyo sisi kama wazazi huko nyuma tuseme kuanzia kwenye mavazi, nyimbo, ni vitu ambavyo tumevipitia kwenye ujana wetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimetupa aina fulani ya memory, lakini pia kwa upande mwingine naweza kusema kuna watoto wa grade 2 ambao walicheza ngoma ya Kihaya, ilikuwa imechangamka na iliimpress wazazi wengi. Niona pia wazazi walitoka mbele kucheza, lakini generally watoto wote wamefanya vizuri. Yaani tunapoendelea kukua tunazidi kujifunza na vitu vingi ambavyo watoto wanavifanya. Sio kwamba mi najua tamaduni za makabila yote, sijui vyakula vya nchi zote, lakini watoto wanavyo present na sisi pia tunajifunza. Kwa hiyo sisi tunajifunza pia kupitia maonyesho, tunajifunza kupitia watoto wetu, na mbali na kujifunza pia kuna vitu ambavyo pia watoto wanavizungumza au wanavifanya vinatufanya sisi tunaviingiza kwenye practice kwamba okay, kumbe kitu hiki kinafanyika hivi, kumbe kabila hili wanafanya hivi. Perhaps utasafiri kwenda kwenye hiyo nchi au kwenye huo mkoa, tayari unajua the ABCs za huo mkoa. Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo tunajifunza na tunaweza tukaviingiza pia kwenye practice. Wale ambao hawajafika, Sio kwamba hawakupenda, ni kwamba hawakupata nafasi. Kwa hiyo wanapopata nafasi ni vizuri wakashiriki, wakaona watoto wetu wanafanya nini, wanajifunza nini, kwa sababu pia ni lazima mzazi ujue kwamba mtoto anapita kwenye contents gani, anajifunza kitu gani na anakuwa kwenye contents za namna gani. Unajaribu kuimagine mimi kama mzazi uanze kumtrain mtoto mpaka afike stage ya kufanya presentation, ni sio kazi ndogo. Kwa hiyo walimu wamejitoa, wameweka juhudi kubwa, na wapongeza, na najua sio kwamba tunaweza kuwalipa walimu kwa kile wanachofanya, kwa sababu vingine wanavyofanya it's beyond their call of duty, lakini wanafanya. Kwa hiyo maana wanasema ualimu ni wito. Kwa hiyo nawapongeza na nawaombea Mungu azidi kuwatumia.
Okay, asante, nikutakia siku njema.